Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Azam FC TV kinachokujia muda na wakati kama huu. Utafahamu mengi yaliyojitokeza ndani na nje ya uwanja, huku kubwa zaidi tutaiangazia michuano ya Kombe la Mapinduzi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari kamili kuhusiana na yale yaliyojiri.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Moja kwa moja tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia mchezo wa pili wa michuano ya 9 ya Kombe la Mapinduzi, ambapo mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC walishuka dimbani kucheza dhidi ya Mtibwa. Timu hizi mbili zinakutana mara mbili ndani ya siku 5. Itakumbukwa Jumatano ya Desemba 31 timu hizi zilikutana katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na Azam FC kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mara hii haikuwa kazi nyepesi kwa Azam kupata ushindi kutokana na kukabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wakatamiwa hao wanaotoka kaskazini mashariki mwa mkoa wa Morogoro katika kijiji cha Madizini. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo ulioisha kwa kufungana goli 1-1, kocha mkuu wa Azam FC Stewart John Hall anasema amekerwa na waamuzi wa mchezo huo. Bila kusita anazungumzia kiwango duni cha uchezeshaji.
Their first goal was offside. He was in the 6-yard box. He was offside. She missed it. Second goal, she said it was offside. I don't know. But Who knows? I think the officials were very, very poor. I don't think they're probably good enough to do a fast, aggressive game like this. The officials, I think, probably are not good enough.
Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Today, the performance was probably our worst performance of this season. We are now 22 games unbeaten, which is a very good record, but that was a poor performance. The performance was, some of it was down to me because I changed 10 players. From the team that beat Mtibwa on the 30th, I changed 10 players. I did that because I want to keep everybody fresh, keep everybody, Gadiel needs football. Muda needs football. Messi needs football. Said Murad needs football. David Mwatika needs football. So I changed the team. I give all these players a chance. Some of them took their chance and did okay. Some of them didn't. Some of them were poor. So, but that's football. That's what you have to do. If you are military, if you want to win a war, you can't win every battle. It's impossible. Sometimes you have to lose a battle to win a war. A battle is a small picture. A war is a big picture. To win a big picture, sometimes you have to lose a little one. So that's no problem. It's no problem. We have a point. We have two more games. We can qualify. It's in our hands. It's no problem.
Na Stewart anasema pamoja na yote yaliyojitokeza, yuko tayari kwa kuwakabili Dar es Salaam Young Africans.
Aishi Manula is fresh. Kapombe is fresh. Wawa is fresh. Kipre is fresh. John Bocco is fresh. They only play half games. So we can be strong against Yanga. Good afternoon. My name is Stuart Hall. I am the head coach of Azam Football Club here in Tanzania. When I go with Azam around Tanzania, everywhere I see NMB.
Nafurahia kutumia NMB kwa sababu imesogeza huduma karibu na jamii, kwani wana matawi zaidi ya 170 Tanzania bara na visiwani. Pia kuna ATM za kutosha zinazozidi 600 Tanzania bara na visiwani.
Tukizungumzia NMB kuna akaunti inaitwa Chap Chap account. Ni akaunti ambayo ni rahisi sana kwa vijana hata wazee pia. Inaweza ikatokea ukapata fedha za haraka na ukafungua akaunti yako ndani ya dakika 10 tu.
Nafurahi NMB imekuwa karibu sana na jamii kwa sababu unaweza ukaenda NMB wakala ukaweza ukapata pesa na kuweka pesa vile vile.
Nashukuru kwa msaada wao kwa timu yetu pia na kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu ni moja kati ya benki inaonyesha inaipenda jamii yake na kuweza kutoa misaada mbalimbali kama katika mashule, mahospitali na vitu vingine zaidi.
NMB has many products. One of the ones I'm familiar with is the new MasterCard.
I'm shopping online, NMB Mastercard.
I've always used MasterCard, and I'm happy that NMB now have a MasterCard scheme.
Naipenda NMB kwa sababu najua pesa zangu zipo katika ulinzi wa kutosha na najua zipo salama, na pia napenda kuwaambia wanamichezo wote karibuni NMB.
Jina la Aishi Salum Manula limeanza kupata umaarufu mkubwa haswa kwa wapenzi wa mchezo wa soka hapa nchini, lakini si kwa jambo jingine ila ni uwezo wake alionao wa kupangua mikwaju ya penalty. Na hii ni sehemu ya mahojiano yetu ambapo mpaka hivi sasa amekwisha cheza takriban penalty 5 katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Kitu kikubwa ambacho kinanifanya niwe na ujasiri wa kucheza mikwaju ya penalty, cha kwanza ni mazoezi.
Penalty imekuwa kama ni desturi yetu sisi ya kule Chamazi, ni desturi yetu. Baada ya kumaliza mazoezi tunaenda kwenye mikwaju ya penalty, na hasa inakuwa ni ushindani ambao unakuwepo kati yetu. Na zoezi hili lilianza kati yetu kipindi kile nikiwa mimi nilianzisha tukiwa na magolikipa under 20 ambao walikuwepo, na mara nyingi huwa tunafanya mazoezi pamoja na magolikipa wa timu B. Baada ya mazoezi kumalizika, basi tunajichukua tunaenda kupiga hayo mapigo ya penalty. Na mara zote huwa tunapocheza huwa tunaweka, maana wale wako watatu, kwa na mimi nakuwa wanne. Na mara nyingine kipindi cha nyuma baada alivyokuwepo Alidi Maadhi pia naye alikuwepo, ndio mara nyingi tunafanya. Kwa hiyo tunaweka magroup tunaweka makundi, tunaanza kucheza wawili wawili, tunaanza hatua ya mtoano, mwisho wa siku anapatikana bingwa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa desturi. Na kati ya mara hizo mara nyingi huwa nilikuwa nakuwa mimi nakuwa na bingwa katika mashindano hayo. Nikikosa mimi basi anachukua Maadhi. Mara moja ashachukua Metacha yule wa timu B. Pia Mwadini alikuwa anaingia naye, na mara nyingi akiingia Mwadini ndo unakuwa kuna upinzani mkubwa. Mara nyingi hasa tunapokuwa mimi na yeye na kwa upinzani mkubwa, kwa sababu yeye ni mpigaji mzuri sana. Unajua, yeye mpigaji mzuri sana na pia ni mdakaji mzuri. Na mimi ni mpigaji mzuri na pia ni mdakaji mzuri. Kwa hiyo upinzani unakuwepo sana hapo tukiwa. Na mara mbili tushai kucheza naye akiwepo mara mbili, na mara moja akawa yeye bingwa ambaye aliyekuwepo yeye, na mara nyingine nimekuwa mimi bingwa. Kwa hiyo mimi na yeye tukiwa kwenye mashindano hayo tumekuwa tumetoka sare kwa mechi moja yeye na mechi nyingine mimi. Na pia hivyo hivyo Mapunda pia naye alivyokuja tumecheza naye mara moja kwenye mashindano hayo. Na imekuwa desturi pia tunapomaliza mazoezi kunakuwa na competition ile tunaweka baina ya wachezaji na magolikipa. Inatokea sometime na kuwa naangalia kina Singano, kina Kapombe, Boko, Imidi, tunaweka kabisa competition katika penalty tano. Akinifunga zote tano inakuwa mimi namnunulia juice. Namnunulia juice ya Azam Mango nampa, au Azam Embe mbili nampa. Na yeye mimi nikidaka penalty mbili kwenye zile tano, yeye ananinunulia mimi juice. Kama mechi iliyopita nilikuwa nimecheza na Boko. Kwenye penalty tano alinifunga nne za mwanzo. Na alivyonifunga nne za mwanzo, na maana ikabaki penalty moja. Kwa penalty ile akinifunga inakuwa mimi ni jukumu langu kumnunulia juice, na kama atakosa itakuwa ni sare. Lakini baada ya penalty kubaki penalty moja, mimi nikamfuata Boko na nikamwambia endapo penalty ya tano ukifunga nitakuongeza juice. Tumekubaliana nitakununulia juice moja, lakini ukinifunga na hii tano, ukinifunga na hii penalty ya tano mimi nitakununulia juice mbili. Itakuwa kwa leo mimi nimekubali umenifedhesha kwa kunifunga penalty zote tano. Na yeye akasema vile vile kwamba nikikukosa hii penalty mimi nitakununulia, nitakupa wewe juice mbili na sio sare tena. Kwa hiyo utakuwa umeshinda endapo utadaka hii penalty. Kweli akapiga na nikaweza kudaka ile penalty. Kwa yeye akanunulia mimi juice mbili. Inakuwa ni kitu kigumu kwa sababu tofauti inakuwa na wengine labda na ukutana nao kwenye ligi, inakuwa kwangu inakuwa sio kitu cha ajabu, lakini penalti ngumu ambazo nazokutana nazo ni zile ambazo nakuwa nazo mazoezini, kwa sababu Boko ananijua na mimi namjua yeye, Kapombe ananifahamu na mimi namfahamu yeye. Kwa hiyo zinakuwa ni penalti ngumu sana, kwa sababu kila mtu anamjua mwenzake. Anajua kabisa Aishi ili nimfunge nifanye hivi, na mimi najua Boko anapenda penalti yake kupiga sehemu fulani. Kwa hiyo mimi namfahamu yeye na yeye ananifahamu mimi. Kwa hiyo inakuwa hiyo ni penalti ngumu kuliko tu ikitokea penalti kwenye dakika 90 kwenye mechi na kuwa nakutana na mchezaji ambaye yeye hanifahamu na mimi simfahamu na yeye hanifahamu. Kwa hiyo pale at least inakuwa inanisaidia mimi kufanya kile ambacho nakitaka bila yeye kujua mbinu nayotumia ni mbinu ipi. Katika ligi kuu, penalti yangu ya kwanza Ilikuwa dhidi ya Young Africans ambayo alipiga Kiza, ndio ilikuwa penalti yangu ya kwanza. Lakini nikiwa under 20 ni penalti nyingi ambazo nimecheza hata sikumbuki, lakini nakumbuka, but sio kwa uhakika, ilikuwa ni dhidi ya Mtibwa. Ya Mtibwa kipindi tukiwa under 20 pale Karume, ambao ilikuwa ni nusu finali, tuliweza kuwatoa pale, na ile mechi nilidaka penalti tatu. Penalti tatu ndio mara yangu ya kwanza katika mashindano ya World Cup nilidaka penalti tatu. Tukaja tena finali dhidi ya Coastal Union, pia nikadaka penalti mbili na tukaweza kupata ubingwa. Kwa Tanzania bado, unajua bado, kwa sababu ukiangalia ndani ya dakika 90 penalti ambazo tangu nimeanza katika ligi kuu nishafungwa mara moja ndani ya dakika 90 mara moja. Na nakumbuka kipindi kile nimetoka kupandishwa kutoka team B ambapo Stuart Hall ndo alikuwa ananipa nafasi kuna zile mechi ambayo anaona leo ilikuwa ambaye anaona kwamba leo Azam inacheza labda na Africa Lyon, kipindi kile Police Moro alikuwa anasema hii mechi, alikuwa ananipa, anaongea na Mwadini, anamwambia kwamba leo utamwachia Aishi ili aweze kucheza, aweze kugain kitu. Kwa hiyo alinipa mechi dhidi ya Polisi Morogoro na waliweza kupata penalty, ndio penalty ambayo niliruhusu nikafungwa. Lakini baada ya pale sikuweza tena kuruhusu kufungwa penalty ndani ya dakika 90. Kuna mbinu kadha wa kadha ambazo mtu unakuwa nazo we mwenyewe, na unakuwa na mbinu kulingana sasa na uzoefu wako. Ya, uzoefu wako, kwa sababu kama unafanyia kitu mara kwa mara, unafanya mazoezi mara kwa mara, kwamba wewe mwenyewe unakuwa sasa unajijua kwamba penalty ikija kistaili hii kitu gani nifanye, ikija kistaili hii kitu gani nifanye. Japo tangu nianze kufanya hivyo nakuwa nafanikiwa, bado katika zile mbinu zangu ambazo nazifanya bado sijafeli. Kwa hiyo na hicho ndio ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile ambacho nakifanya mpaka leo hii nimekuwa nafanikiwa kwa 99%. Kwa hiyo ni mbinu ambazo mimi nimejiwekea katika pigo hili la penati, kwamba vile ambavyo najiweka na namwangalia kwa umakini yule ambaye anapiga, na akili yangu kadri anavyokuja kwenye mpira ndo akili yangu na pia inasema sasa hii penati itakuwa au inaelekea upande fulani na mimi ndipo niweze kwenda. Naweza nikalisema kweli ama si kweli, kwa sababu sijui magolikipa wengine kitu gani hasa wao wanakitumia. Na ukiangalia katika penalty ya dakika 90 ni penalty ambayo iko tofauti na zile ambazo zinakuwa za katika mchezo umeisha zinaenda penalty 5. Ni tofauti sana. Yaani tofauti sana kwa sababu ya kwanza penalty ya dakika 90 inakuwa inakuja tu, ambayo mchezaji ya kwanza anakuwa hatarajii. Inatokea tu imetokea penalty na mtu anatakiwa akapige. Kwa hiyo inakuwa tofauti. Ni tofauti kwamba dakika 90 inakuwa kabisa mnajua kwa sasa mchezo umeisha, tunaelekea kwenye penalty. Na mchezaji anakuwa kwa kipindi sasa, kwa muda, kuna muda ambao anakuwa anajiandaa kwamba saa hizi inaelekea kwenye penalty. Kwa hiyo inakuwa fulani na fulani na fulani ataenda kupiga. Kwa hiyo inakuwa anakuwa na umakini zaidi kuliko ile penalty ambayo inatokea ndani ya dakika 90. Kwa hiyo udakaji wa penalty ndani ya dakika 90 unakuwa tofauti kidogo na ule ambao unakuwa mchezo umeisha na yani mchezo umeshaisha, kwa hiyo inakuwa ni penalty 5-5, inakuwa kidogo tofauti hata udakaji.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Toa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Zamani ilikuwa ni vigumu kusikia kuna shabiki mbali na timu mbili za Simba na Yanga, lakini ilikuwa si mara nyingi pia kusikia shabiki ameyama klabu yake iwe Simba au Yanga. Katika zama hizi Azam inazidi kujipatia mashabiki wengi kama tulivyowakuta mashabiki hawa mkoani Iringa.
Nilikuwa naipenda Yanga, lakini kwa leo najivua, siitaki Yanga. Naingia Azam. Naomba nileteni jenzi. Kama mtaenda Mbeya mkirudi, naomba nileteni jenzi. Nimependa tu kwa mwaka huu, kwa mchezo mnayocheza ya Azam. Nimetokea kuupenda tu. Na mchezaji mmoja yule ninayempenda mimi, Didier Kavumbagu. Tokea Yanga akiwa Yanga mpaka dakika hii kwa Azam. Nimetokea kumpenda tu. Ghafla na Azam mimi nimeipenda.
Kwa sasa Azam ndio inaonekana timu bora mbele, kwa sababu kutokana na usajili wao mzuri, mchezo wanaonyesha vizuri na wanajituma sana, hata wachezaji wanajituma kwenye mazoezi.
Vijana wengi wanapenda timu ya Azam, kwani wana wachezaji wazuri. Kwanza ni timu bora ambayo ina viwanja vizuri na naamini watafanya vizuri zaidi na ligi kuu bara Tanzania bara mwaka huu 2015-16, maana watachukua ubingwa. Hiyo naamini inawezekana, hakuna jipya. Kwa hiyo naamini inawezekana, support tunawapa sisi mashabiki wote hapa kijiweni Azam.
Shughuli yenu nini hapa?
Hasa shughuli yetu kubwa ni wachuuzi wadogo wadogo wa kuuza vitunguu, lakini hasa kwenye soka pia tunaweza. Mwaka jana 2014-15 tulishiriki ligi ya Mchangani Msosa, wilaya Kilolo. Tuliweza kuchukua kikombe kidogo ambacho cha mbuzi tulichukua hapa kwa jina la nembo Azam FC. Tuna watu wengi sana wa kampuni ya Azam wanapita hapa na kupa sapota kwamba hebu jaribuni sana kuhamasisha watu kuweza kuiunga mkono Azam. Tumependa sana na sisi tuna timu yetu inaitwa Azam Kijiwe.
Sasa hii ni ndoto naona. Kwa mimi naona leo ndaota usiku. Ndoto kubwa kushika jenzi kama hii. Ni ndoto ya Azam. Yaani naona ni ndoto kubwa. Na waombeni vijana wenzangu. Si unaiona nembo hii? Tunaomba tujiunge na Azam. Naomba tuisupport Azam. Naomba tuiunge Azam.
Na hadi hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki ambacho ni cha kwanza kwa mwaka 2016. Ungana nasi tena kwa vipindi vinavyofuata ili upate kuyafahamu mengi.